Karibu.
Asante.
Oh, karibu.
Asante.
Oh, karibu.
Karibu.
Oh, karibu.
Wageni wetu.
Amina.
Tufike hapa jua. Jua kali.
Tupo Irente Children, kama jinsi ambavyo unaweza ukatazama mazingira na jinsi ambavyo yalivyo, na hapa wamefika kwa lengo moja tu la kuweza kutoa chochote walicho kuwa nacho kwa siku njema kabisa ya leo. Tupata nafasi nzuri ya kuweza kushirikiana pamoja hapa katika kuweza kuzungumza mawili matatu kutoka kwa wenyeji wa mahali hapa, lakini pia kwa hawa wageni ambao wamepata nafasi nzuri ya kuweza kufika mahali hapa. Na kumbuka kwamba ni tarehe 8 ya mwezi wa 3, ni siku ambayo ni siku ya wanawake duniani, na katika siku hii basi wanawake wa ofisi kuu kama jinsi ambavyo nimekuambia wamepata nafasi nzuri ya kuweza kufika hapa, na lengo hasa la kuweza kufika hapa, wamefika hapa kwa lengo moja tu la kuweza kuhakikisha kwamba wanaonyesha upendo wao kwa sababu ni siku yao, na wanaonyesha upendo wao namna jinsi ambavyo wanaendelea kuonyesha upendo huu katika jamii hii ambayo ya watoto hawa ambao wanaishi katika mazingira haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Evelyn Asonze Mlemba, ni afisa utumishi wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Hapa tulipo ni eneo linaloitwa Irente Children's Home. Kwenye siku hii ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani, sisi kama wanawake wa ofisi kuu tumejitoa kuja hapa kuona hawa watoto ambao wengi ni mayatima na wengine walitupwa na wameokotwa. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa siku hii ya leo tuadhimishe nao. Kwa hiyo tumefika hapa na kutembelea watoto na kukiona kituo kinaendeleaje, na tunawakaribisha pia mama wengine wakaribie kwenye kituo chetu hichi wakapate kuona watoto, wapate kujumuika nao. Kwa baadhi ya wanawake, muda mwingi mtu akifanya jambo huwaga na sababu nyuma yake. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakuwa na changamoto, vituo kama hivi vinakuwepo vingi. Tukaribie kwenye vituo kama hivi, tufuate utaratibu, watoto wapate malezi kuliko kuwatupa watoto. Watoto wakaokotwa, kwa sababu hawa ni baadhi ya waliookotwa. Kuna wengine wengi usikute walishatupwa, labda wamekufa au wengine wamekutana na madhara kadha wa kadha. Lakini kwenye vituo kama hivi ambavyo vinasaidia kwenye kulea watoto kwa, na sio natakuwa kiko hakiko kimoja, of course viko vingi Tanzania. Kwa wale ambao wapo wenye changamoto kwenye mambo kama haya, wapate kufika kwenye vituo kama hivi ili wasaidiwe kwenye malezi.
Margaret Upendo Titus Mbago ni mtumishi wa ofisi kuu ya Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Leo ni siku yetu ya wanawake. Tumevutwa kuja hapa kwa ajili ya kuja kuwatembelea watoto wetu yatima. Tunafahamu kuwa kituo hiki kituo cha kanisa, lakini kwa asilimia kubwa kinatunzwa na wanawake. Wanawake wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ni maanisha kuwa ni wanawake wa mkoa wote wa Tanga ambao wanatoka kwenye sharika mbalimbali za dayosisi yetu. Natoa maoni na maoni langu kubwa zaidi sana ni kwa vyombo vya serikali, labda mashirika ya umma waweze kuona namna gani wanaweza kutusaidia, kwa sababu kwa sehemu kubwa sana kituo hiki kinasaidiwa na wanawake ambao wanajitolea kutoka kwenye sharika, wanachangishana fedha zao, zikipatikana ndio wanakuja kutembea hapa na kuweza kutunza kituo hiki. Mama wapendwa, wakina mama wote nawahusia tuache mambo ya ukatili. Ukatili ni kitu kibaya sana. Hata kama wewe labda ulipata huu ujauzito kwa bahati mbaya au kwa njia ambazo na wewe umeona kuwa ni za kikatili, lakini jambo kubwa, lea mimba yako, upate mtoto wako, umtunze, na yeye atakuja kukutunza. Na katika hili swala la ukatili, sisi akina mama tupunguzeni ukatili wapendwa, kwa sababu akina mama wengi wamekuwa wakatili sana. Hata hawa watoto kwa mfano hawa ambao ni yatima, mtu anaweza akapewa mtoto hapa aende akamlea vibaya kutokana na hili swala la ukatili. Yaani uchoyo ni ukatili, wivu ni ukatili, ukatili ni mambo mengi sana yanayofanana na hayo. Kwa hiyo hata ukimlea mtoto ambaye labda umepewa ni mtoto yatima au ni mtoto wa ndugu yako, unatakiwa umlee kwa upendo. Sio wewe unatenga watoto wako wanakula huku, yule mtoto mwingine anakula pembeni. Hiki kitu sio kizuri. Kwa hivyo nawahusia sana kina mama wenzangu, tuache mambo ya ukatili. Tusije tukawa kama yule mama aliyemtuma mwanae akaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Kwa
Kwanza tunamshukuru Mungu na tunashukuru mpango huu mzuri ambao watumishi wanawake wanaofanya kazi ofisi kuu wameona. Yeah, nikisema kwa nani vizuri kwamba hata sisi kwenye dayosisi yetu kitengo chetu kinaitwa wanawake na au jinsia na watoto. Kwa tumefurahi kuona kwamba hata wanawake wanaofanya kazi ofisi kuu wanaliona hili kwamba ili mwanamke aonekane ametimiza moja ya wajibu wake ni kuhakikisha kwamba anawatunza watoto. Kwa kweli tumefurahi kwa ambacho wametupa zaidi moyo, sio tu kile tulichopokea kutoka kwenye mikono, lakini hata ule moyo. Ukiona mtu amekuja huku ni kwamba amepanga, amefikiri, amejitoa mpaka wamekuja hapa. Kwa hiyo hatuwezi kurudisha hizo gharama. Tunasema tu Mungu awabariki. Na kuhusu watoto wanawake tuseme na watoto, ninaweza nikasema ilikuwa pia ni moja ya wajibu wa wanawake kufika kwa siku hii kubwa ya wanawake ambayo tunaisherehekea, ya kuona kwamba ni nafasi yetu nzuri pia tunaposherehekea tukikumbuka mambo mbalimbali yaliyotokea, lakini pia kukumbuka vituo kama hivi. Na kwa hapa kwetu mara nyingi sana tumekuwa na baraka ya wanawake, yani si hawa tu ofisi kuu. Kwa kituo hiki kwa kiasi kikubwa cha Dayosisi ya Kaskazini Mashariki kinatunzwa sana na wanawake wengi. Sasa leo tuna ofisi kuu, lakini mara nyingine pia kutoka kwenye sharika zetu wamekuwa mara nyingi sana wamejiwekea utaratibu wa kufika. Labda pia kwa sababu watoto wanaokuwepo hapa wengi wamefiwa na wamama, unajua. Watu useme waliopo wengi ni wale ambao wamefiwa na wamama. Kwa hiyo wamama wanawake wakichukua hilo linawaingia vizuri moyoni kuona kwamba pale kuna wanawake kama sisi ambao leo tuko na watoto wetu nyumbani lakini wamekufa. Kwa hiyo ni vizuri tuende tukaonyeshe upendo kwa wale watoto ambao wazazi wao au wanawake wenzetu wamewaacha. Lakini kwa kama nilivyosema, kuna baadhi ambao pia pamoja na huruma ya mama na upendo wa mwanamke na nini, kuna wengine ambao sasa katika wazuri hapakosekani pia wabaya wachache. Ndio kama nilivyosema, kuna mtoto anaitwa Neema ambaye yeye ametupa, ameokotwa kutoka wilaya ya Handeni Makata, ameletwa hapa, ametupwa, niseme tu ametupwa na mwanamke. Ni baadhi ya wanawake wenzetu ambao huwezi sasa kumjua, hatuwezi kumfahamu ni nani, na ndio maana wakifika hapa kituoni anapewa tu jina labda Neema Ustawi, kuonyesha kwamba ni Neema serikali, kwa sababu hajulikani baba, hajulikani mama. Sasa yule mama yake hajafa, yupo, lakini kwa sababu nyingine ambazo hatuzijui, labda ni changamoto gani alikutana nazo, akaamua kumtupa. Sasa tukisema ukatili, huo ni ukatili, ni ukatili kwa sababu mtoto ana haki ya kuishi, ana haki ya kuishi, kuwepo duniani, anapokuwepo alipaswa kulelewa, ana haki za kulelewa na baba na mama. Kama hakuna sababu za msingi, kama mzazi mama hajafa, mtoto ana haki ya kupokea malezi kutoka kwa mama. Lakini sasa tunaye kwa sababu ya aina fulani ya sasa nitumie tu ukatili, maana nikisema roho mbaya inaweza ikawa mbaya zaidi. Nitumie tu ukatili.
Mchungaji, kuna hatua gani, taratibu gani kwa yule Mtanzania mkazi wa Lushoto na maeneo mbalimbali ambaye anahitaji kuwasili mtoto?
Watoto wanapokuja hapa kwenye kituo chetu cha yatima, hiki ni cha yatima zaidi, kuna taratibu wanapitia. Wanapitia ustawi wa jamii lazima wajue, mara nyingine polisi lazima wajue. Kwa hiyo hata kumwasili hawezi akaja tu moja kwa moja, kuna njia ambazo anapaswa kuzipitia, yani ambayo ustawi wa jamii anapaswa kuhusika, na kuna process fulani ambazo zitamfikisha mpaka Dodoma kwenye makao makuu ili kumpata. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima serikali ihakikishe huyo mtu ambaye anamchukua polisi wajiridhishe, kwa sababu ni mtu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo kuna inakuwa ni kama process, tunaweza kusema ni kama process fulani kigumu, lakini wapo ambao wanavumilia katika hayo magumu mpaka wanahakikisha wanapata. Lakini sisi kama kituo, yani mtu hawezi akatoka tu kwa kaja akasema ni mimi huyu mtoto ameokotwa, kwa hiyo namuomba sisi tukampa. Haturuhusiwi kufanya hivyo. Haturuhusiwi.